A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake na masahaba zake na wafuasi wake kwa jumla, tupo tena katika moja ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kudarasishana yale yaliyo muhimu, yale yaliyo na faida, yale yenye kutuongoza kutupeleka kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika siku ya leo Jumatatu, tunakuwa na darsa letu mashuhuri na maalum lililomo katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih, kitabu cha Al-Hafidh Al-Imamu Dimyati rahmatullahi alayhi, kitabu ambacho ametukusanyia aya mbalimbali na hadithi mbalimbali zinazotushajiisha na kuturaghibisha katika kufanya mambo yatakayotupatia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hivyo ni katika jumla ya vitabu muhimu sana wanadarsa kuvihudhuria au wanadarsa kuvisoma, ili kila mmoja wetu awe anapokuwa nyumbani kwake anadurusi faida za ibada mbalimbali ili aweze kushughulika na ibada hiyo. Na kwa hivyo leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika mlango wenye anwani thawabul hubbi fillahi ta'ala, thawabu ambazo Waislamu waumini wanazipata kutokana na kupendana kwao waumini hao, kutokana na kupendana kwao Waislamu hao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi yao yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mapenzi yanayotokana na Allah subhanahu wa ta'ala yana malipo makubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na hayo ameyathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Miongoni mwa aya hizo ni aya zilizokuja katika Suratu Zukhrufi kuanzia aya ya 67 mpaka 73. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, al-akhillau, wapenzi, marafiki, masuhuba, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, baadhuhum, baadhi ya hao wapenzi, baadhi ya hao masuhuba, libaadhin, kwa baadhi yao, aduun, watakuwa pana uadui mkubwa sana. Hapa duniani walikuwa wapenzi, hapa duniani walikuwa marafiki, hapa duniani walikuwa masuhuba wakubwa sana, lakini marafiki hawa siku ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, wao kwa wao watakuwa na uadui mkubwa kabisa, kiasi cha kwamba rafiki aliyekuwa anaishi naye hapa duniani Siku ya Kiyama atamkimbia, illa almuttaqina, isipokuwa urafiki wa wale marafiki waliokuwa wacha Mungu. Urafiki wao unatokana na kushikamana na taa za Allah subhana. Huyu amempenda huyu kwa sababu ya Allah, na huyu amempenda huyu kwa sababu ya Allah. Urafiki huo siku ya Kiyama hautazalikana baina yao uadui. Lakini urafiki tu kwa sababu tunapendelea Yanga moja, kwa sababu tunapendelea Simba moja, kwa sababu tunapendelea chama kimoja, urafiki huo siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala anasema baadhi ya marafiki hao kwa hao marafiki zao patakuwa na uadui. Al-akhillau, marafiki, yaumaidhin, siku hiyo, baadhuhum, baadhi yao, libaadhin, kwa wenzi wao, aduun, patakuwa na uadui, illa almuttaqina, isipokuwa urafiki wa wale wacha Mungu ambao urafiki wao unatokana na kushikamana na amri za Allah subhana. Ikawa wewe unampenda mtu na yeye anakupenda kwa namna unavyoshiriki katika darsa mbalimbali. Leo hakuna darsa meli nne liko Taveta umekwenda. Leo haliko darsa Taveta liko kwa Mchekeni umekwenda. Leo haliko darsa kwa Mchekeni liko kwa Mchina umekwenda. Ikawa munakutana katika madarsa mpaka mukafika mahala mkapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Marafiki hawa ndiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawavua katika uadui. Anasema al-akhillau yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduun, marafiki watakuwa maadui siku ya Kiyama, illa almuttaqina, isipokuwa urafiki wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kusema subhanahu wa ta'ala kwa marafiki urafiki wao uliotokana na ucha Mungu, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaikumul yauma, nyinyi muliopendana kwa ajili yangu hakuna sababu ya kuwa na hofu siku ya leo, wala antum tahzanun, na wala nyinyi hamtahuzunika, na wala nyinyi hamtahuzunika, wala antum tahzanun, na wala nyinyi hamtahuzunika. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuambia wapenzi waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa akiwaambia hivyo kuwahakikishia kwamba hapatakuwa na sababu yoyote ya kuwa na hofu. Aya zinaendelea, alladhina amanu biayatina, wale marafiki wacha Mungu ni wale marafiki walioziamini aya zetu, wakanu muslimina, wakawa wao ni wenye kusalim amri katika maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warafiki hao, wapenzi hao, Allah ataendelea kuzungumza nao kwa kusema udkhulul jannata, basi ingieni peponi, antum, nyinyi waume, wa azwajukum, na wake zenu na wapenzi wenu, tuhubaruna, mtakuwa mkineemeshwa ndani ya hizo pepo.
Wanaambiwa watu waliopendana kwa ajili ya Allah. Allah anaendelea kusema yutafu alaihim bisihafin, watakuwa wakizungushiwa au wakipelekewa bisihafin, sahani, min dhahabin, sahani hizo zitakuwa za dhahabu. Wa akwabin, watakuwa wakipelekewa majagi. Wafiha, ndani ya sahani hizo, ndani ya majagi hayo, ma tashtahihi al-anfusu, au wafiha, ndani ya pepo hizo, ma tashtahihi al-anfusu, kuna kila aina za neema ambazo nafsi huzitamani neema hizo. Ma tashtahihi al-anfusu wataladhu al-ayunu, na kuna kila vyenye kupendeza kiasi ambacho macho yanaona ladha kuviangalia vitu hivyo. Wa antum fiha khalidun, na nyinyi katika neema hizo maisha yenu yatakuwa ya milele. Alafu Allah awambie watilka aljannatu, na pepo hizi, allati uriftumuha, ambazo nyinyi mmepewa au mmerithishwa, bima kuntum taamalun, ni kwa sababu ya yale mazuri mliokuwa mkiyafanya duniani. Lakum fiha fakihatun kathira, mna nyinyi ndani ya pepo matunda mengi sana. Minha taakulun, katika baadhi ya hayo matunda mtakuwa mkila. Inaonekana yako matunda mengine ya kupamba tu ile pepo, sio matunda ya kula. Ndiyo maana ikaja mini ya tabidhi, minha, katika baadhi ya hayo matunda taakulun, mtakuwa mkila. Hawa ndio marafiki waliopendana kwa ajili ya Allah. Hawa ndio marafiki waliopendana kwa ajili ya Allah. Hata wale wasiokuwa Waislamu katika mambo yao wenyewe wanayosema ibada, wakati mwingine huambizana, mwambie jirani yako nakupenda, mwambie jirani yako nakupenda. Maneno yale hasa ni maneno ya Waislamu, ndiyo anayetakiwa amwambie ndugu yake nakupenda kwa ajili ya Allah. Na kama mtu unampenda usifiche kumwambia, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi aya kuanzia aya ya 67 mpaka 73 zinawazungumzia marafiki waliopendana kwa ajili ya Allah. Ukiwatoa wale marafiki waliopendana kwa ajili ya timu zao Yanga wote, kwa ajili ya timu zao Simba wote, kwa ajili ya vyama vyao wako katika chama kimoja, wanachezea bendi moja, ikawa wote wanapendana kwa muelekeo huo, hao siku ya Kiyama anasema ba'dhuhum li ba'dhin aduun, hawa watakuwa maadui, kama ilivyokuja katika Suratul Maariji, wala yasalu hamimun hamima. Siku hiyo wale waliokuwa marafiki katika sura hiyo hawataulizana wala hawatakuwa na urafiki na upenzi, illa almuttaqin, isipokuwa waliopendana kwa ajili ya Allah subhana, wacha Mungu. Hao Mwenyezi Mungu ndio amewaandalia yote tuliyoyasema. Kauli ya kwanza, ya ibadi la khawfun alaikumul yaum, msiwe na hofu Wala antum tahzanun, wala leo hamtahuzunika. Alladhina amanu, wale walioamini, biayatina, kuziamini aya zetu, wakanu muslimin, wakawa wote wamesalim amri katika amri za Mwenyezi Mungu. Wataambiwa siku ya Kiyama, udkhulul jannata, ingieni peponi, antum wa azwajukum, nyinyi na wenza wenu, tuhubarun, ili mneemeshwe, ili mstareheshwe, ili mfurahishwe. Allah anasema yutafu alaihim bisihafin, watazungushiwa masahani, sahani sihafin min dhahabin. Hapa zimetajwa sahani za dhahabu. Hapa duniani kwa muumini ni haramu kutumia sahani, bakuli, kikombe, kijiko, chochote kile cha dhahabu au fedha, bali huko akhera hivi ndio vitakuwa vyombo vyetu vya kutumia. Na Mtume analithibitisha hilo kwa kusema vitu hivi vya dhahabu lahum fil dunya, vya makafiri hivi hapa duniani, wala kum fil akhira, lakini ni vyenu nyinyi special huko akhera, kwa sababu hapa kwa muumini sio mahala pa kustarehe. Tunaposema vyombo vya dhahabu, sio herini, sio pete, sio mkufu ambavyo anavaa mwanamke. Mwanamke wa Kiislamu vitu hivyo katika mapambo anaruhusiwa kuvitumilia, bali havitumiwi hata na huyo mwanamke katika maana ya chombo, bakuli, gilasi, kijiko, sahani na kadhalika. Hiyo ni haramu. Tayib, vyombo vyetu vitakuwa hivyo. Wa akwabin, kutakuwa na majagi ya dhahabu. Wa fiha, na ndani ya hiyo pepo, ma tashtahihi al-anfusu, kuna vitu vinavyotamaniwa na nafsi. Wataladhul ayunu, na vinavyoburudisha macho yakaburudika. Wa antum fiha khalidun, na nyinyi mukiingia katika pepo hakuna kutoka, makazi yenu huko ni milele. Alafu Mungu awaambie watilka aljannatu, pepo hizi allati urithumuha, ambazo nyinyi mmerithishwa. Ili neno urithumuha maana yake ni mirathi, sio? Maana yake ni nini? Maana yake huko peponi na motoni Mungu amemuumbia kila mmoja wetu nafasi yake peponi na nafasi yake motoni. Akifanya twaa anakwenda katika nafasi yake peponi, akifanya maasi anakwenda katika nafasi yake motoni. Sasa kama wewe umefanya twaa, na insha Allah tufanye twaa, maana yake tutakwenda katika nafasi zetu peponi. Wale makafiri ambao wana nafasi kule peponi na hawaingii peponi makafiri, maana yake watakwenda motoni wachukue nafasi zao na watajaza na zile nafasi zetu. Sisi tutarithi zile nafasi zao za peponi ambazo zilikuwa hazina mkazi, tutarithi sisi. Na kule peponi kulikuwa na wanawake mahurul ain ambao waliandaliwa hata wale waliokuwa hawakuingia peponi. Maana yake wanawake wale watakosa waume, na kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawarithisha wale walioingia peponi. Ndiyo maana mtu anaweza akawa na wake hata zaidi ya 100. Umeelewa eh? Ndiyo maana Allah akatwambia watilka aljannatu, hizi pepo hizi. Hapa Mungu kaizungumza kama iko mbali eh?
Watilka aljannatu, sisi tunaitafsiri kwa maana ya pepo hii kama kwamba tushafika peponi na Mungu ndiyo anazungumza na sisi. Watilka aljannatu, pepo hizi, allati, ambazo uriftumuha, nyinyi wana darsa mmepewa, bima kuntum taamalun, ni kwa yale muliokuwa mkiyafanya kule Masjidi Taqwa, kwa kuhudhuria kwenu darsa, mukawa munapendana kwa ajili ya Allah, mukawa munayafanyia kazi mulioyasoma. Ndio mimi nimeamua kuwaneemesheni kwa kuwapa radhi zangu na pepo hizi. Lakum fiha fakihatun, katika pepo mna matunda. Angalia vyakula vya peponi, hujaambiwa kuna mpunga, eh? Hujaambiwa kuna mahindi, hujaambiwa kuna mihogo, kwa sababu hivi vyakula hivi vya kufanyia kazi, kubeba zege na kadhalika, kuvunja mawe, lakini vyakula peponi ni matunda. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, alafu wadhullilat qutufuha, tadhilila, matunda. Vyakula vya peponi ni matunda, na ndiyo vyakula hata duniani vinamfanya mtu awe hai, sio? Tunakuwa na magesi siku hizi, kila siku mapembe na mchuzi wa madagaa. Madagaa yenyewe wanaogelea, utafikiri wamefikwa na mafuriko. Tungule 150, 200, utazinunua ngapi? Dagaa lenyewe la shilingi 1000 katika kiganja cha mkono halijai. Na wewe una watoto watano sita, na unataka upike mchuzi wote waenee, kwa sababu kila mmoja anakwenda skuli kwa taimu yake, na kwa maana hiyo kila mtoto ana sahani yake, na kwa maana hiyo ndiyo maana watoto hawajui kula, kwa sababu hawali na wazazi wao. Kila mmoja akirudi skuli anaambiwa chakula chako kafunue, anakula mguu kati ya umomo, mkono kati ya umomo, wengine katapika umomo, kwa sababu kila mtoto anakula kwa wakati wake, sio? Ndio maana na migesi imekuwa vyakula havina matunda. Unaweza ukarudisha kumbukumbu yako, ni lini ulikula wali kwa papai? Ni lini ulikula wali kwa ndizi? Ni lini ulikula wali kwa mboga ya mchicha? Ni lini ulikula wali kwa zabibu? Ni lini ulikula vitu kama hivyo vya kulainisha tumbo haviwezekani. Lakini vyakula vya peponi, lakum fiha fakihatun, tena kathiratun, sio matunda ya kubahatisha. Minha taakulun, katika baadhi ya matunda mtakuwa mkila. Ya Rabbi, maneno haya tunakuomba katika jumla ya waja wako utakaowaambia siku ya Kiyama, na sisi tuwe miongoni mwao kwa rehma zako. Hadithi yetu ya kwanza katika thawabul hubbi fillahi taala, an Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi, alikuja bwana mmoja kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema ya Rasulallah, kaifa tara fi rajulin, ebu nipe habari kuhusu mtu ahabba qauman, huyo mtu amewapenda watu, lakini walam yalhaq bihim, hao watu hajakutana nao. Inawezekana kukutana nao kuko katika maana mbili. Maana ya kwanza, sisi tunampenda Bwana Mtume lakini hatujakutana naye. Maana ya pili, tumekutana naye tuseme Mtume, lakini kwa ibada kila tukifanya yeye hatumpati. Umefahamu eh? Yuko mbali kabisa na ibada zetu sisi. Inakuwaje mtu kama huyu? Faqala Rasulullah, Mtume akamjibu yule sahaba, almar'u, siku ya Kiyama mtu maa man ahabba, atakuwa pamoja na yule anayempenda, isipokuwa wewe mpendaji Unatakiwa uzingatie nani unayempenda. Yahemie Ronaldo ananiua, basi utakuwa pamoja naye siku ya Kiyama. Ronaldo anakwenda wapi utajua wewe, sawa? Almaru ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na anayempenda. Kwa kuwa sisi tunampenda Bwana Mtume, pamoja na kwamba kiutekelezaji wa twaa na ibada baina samai wal ardhi, kati yetu na yeye, lakini tunampenda Bwana Mtume pamoja na kwamba hatukumuona. Basi siku ya Kiyama tutakuwa pamoja na Bwana Mtume. Ondoa shaka katika hilo. Yuko sahaba mmoja pia alikuja kwa Bwana Mtume akasema, ya Rasulallah, mimi nikikaa nyumbani nikikukumbuka wewe huwa hata wakati wowote ule natoka nyumbani angalau nije kukuona, lakini nimefikiri kitu kimoja ya Rasulallah. Akaulizwa kitu gani? Akasema, hapa duniani ndiyo nikiwa na hamu na wewe nakuja wakati wowote ule ninaonana na wewe, lakini siku ya Kiyama tukishakufufuliwa tukalipwa, hata kama mimi nitaingia peponi, lakini wewe Firdausil A'la, sisi wengine kulingana na ibada zetu, japo tuko peponi, lakini tutakuwa huko. Akasema, usiwe na wasiwasi sahaba wangu, almaru ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na anayempenda peponi. Hivyo basi tumpende sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tukawe pamoja na Bwana Mtume peponi. Tunakwenda pamoja. Tayib. Hadithi yetu ya pili ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu annahu qala, Abu Dharr amesema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, arrajulu yuhibbu alqauma, kuna mtu anawapenda watu lakini la yastati'u an ya'mala bi'amalihim, pamoja na kujipinda kwake kufanya ibada, lakini hafiki katika kiwango cha wanavyofanya ibada hao anaowapenda, lakini anawapenda mno. Qala, Mtume akamjibu Abu Dharri, anta ya Aba Dharri ma'a man ahababta, Aba Dharri utakuwa pamoja na yule unayempenda. Na hapa Abu Dharri alikuwa anamkusudia Mtume, pamoja na kujitahidi kwangu kufanya ibada, lakini sitamfika Bwana Mtume, itakuwaje katika kesi kama hii? Sawa. Yule bwana wa Barazanji anatuambia ubeti mmoja, anasema hivi: washaqqa almalakani sadrahu sharifa ladaiha, Mtume alipokuwa analelewa kwa Mama Halima, walikuja malaika wawili wakakipasua kifua cha Bwana Mtume. Wa akhraja minhu alaqatan damawiya, wakatoa kutoka katika kifua cha Bwana Mtume ile nyongo au kidonge cha damu, Alaqatan damawiya wa azala minhu, alafu wakaondosha kutoka katika kifua cha Mtume. Wa azala minhu hadha shaitani, nafasi ya kuingia shaitani katika mwili wa mwanadamu kwa Bwana Mtume ikaondoshwa nafasi hiyo. Wa bithalji ghasalahu, tunapopataka wawazanahu, wakampima Bwana Mtume uzito wa ibada zake. Farajaha bi alfin, ibada za Bwana Mtume zikawa nzito zaidi, akiwazidi watu 1000 min ummatihi ummati lkhairiya, ao watu 1000 wenyewe sio akina Shaarani, wale akina Abubakar, akina Omar, kawazidi kwa daraja hiyo. Sawa.
Kwa hivyo Abu Dharri anakwenda kulia kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, nakupenda sana, lakini najitahidi kufanya ibada, nina uhakika sikukaribii, nifanyeje ya Rasulallah? Ndio anamwambia Aba Dharri, nataka nikuhakikishie, anta ya Aba Dharri maa man ahababta. Qala, akasema Abu Dharri, fa inni uhibbu Allaha wa rasula, nataka nikuhakikishie ya Rasulallah, nampenda sana Allah, nampenda sana mtume wa Allah. Qala Aba Dharri akamwambia mtume akamwambia Aba Dharri, fa innaka ma'a man ahababta, ondoa wasiwasi, utakuwa pamoja na mtume wako. Qala, anasema Aba Dharri qala, anasema mtoaji wa hadithi, faaadaha Abu Dharri, Abu Dharri akarudi kusema mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faaadaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na mtume akawa anayarejea, Aba Dharri, anta maa man ahababta, utakuwa pamoja na unayempenda. Kinachotakiwa kwetu ni kujitahidi kutekeleza twaa za Mola wetu, ni kujitahidi kuyaepuka makatazo ya Mola wetu na kujenga mapenzi ya dhati pamoja na mtume wetu, na kujenga mapenzi ya dhati kuwapenda watu wema waliotangulia kabla zetu, ikiwemo pamoja mashehe zetu. Tuwapende mashehe zetu waliotangulia na wale mashehe zetu tulio pamoja nao, kwa sababu wao ndio wanatuelekeza namna gani tutampenda Bwana Mtume. Hadithi yetu ya nne, hadithi yetu ya tatu ni ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema anna rajulan saala Rasulallah, yuko bwana mmoja alikwenda mbali zaidi alipokaa na Bwana Mtume akamuuliza, mata saa, kiyama ya Rasulallahi ni lini? Tushaamini kiyama kitakuja, tunaamini kiyama hakina shaka, Mwenyezi Mungu kashalithibitisha hilo, lakini ninakuuliza ya Rasulallah, angalau kuninong'oneza tu, mata saa, kiyama hasa ni lini? Qala, Mtume akamuuliza huyo sahaba, wama a'adadta laha, kiyama umekiandalia ibada gani? Kiyama kinataka maandalizi. Wewe unataka kujua kiyama kitakuja lini? Hebu nikuulize kwanza, una maandalizi nacho gani? Hebu nieleze. Anaulizwa yule sahaba. Qala, sahaba akamwambia sallallahu alayhi wasallam, la shay'a, sina maandalizi ya ibada yoyote ya kusema ibada hii natarajia kikija kiyama itanibeba, illa anni uhibbu Allaha wa rasula, kama ni maandalizi, maandalizi yangu nampenda Allah na mtume wake, hayo ndiyo maandalizi yangu. Sina swala ya kusema nimeswali sana, sina zaka ya kusema nimetoa zaka, sina hija ya kusema nimehiji sana, sina amali ya kusema hii isipokuwa mimi uhibbu Allaha wa rasula. Kama ni maandalizi ya kiyama kwangu mimi ni kumpenda Allah na mtume wake. Qala, mtume akamwambia yule sahaba wake, anta maa man ahabba. Hakumlaumu kwa maandalizi hayo bali ndiyo maandalizi yanayotakiwa kumpenda Allah. Na maana ya kumpenda, maana yake utafanya yale ya kumpendezesha mpenzi wako. Umefahamu eh? Ndio maana ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote mpenzi huwa anafanya ya kumpendeza mpenzi wake. Aliyo na mke huwa anatoka barabarani akijiandaa Na mambo mbalimbali ya kumpendeza mkewe. Akirudi nyumbani ana kikoja cha zabibu, akirudi nyumbani anarudi na tunda damu, akirudi nyumbani ana kuku wa kuvumbika. Masha Allah. Na wewe kesho ukirudi nyumbani utakwenda kushangaa chumbani, katika shuka unayakuta maua. Ukiangalia hapa juu hakuna mti ulioangusha maua. Kumbe watu wamejiandaa na wao kutengeneza mapenzi kwa mpenzi wake. Tunapozungumza mtu kumpenda Allah, maana yake kujitahidi kuyafanya ya kumpendeza huyo unayempenda na kujitahidi kutokuyafanya ya kumkera huyo unayempenda. Vivyo hivyo kwa Bwana Mtume, vivyo hivyo kwa watu wema. Ukitaka kuwapenda watu wema, fanya yale ambayo watu wema hawatachukia. Tunakwenda pamoja. Qala Anas, hapa ndipo Anas aliposema fa ana uhibbuka, basi mimi ya Rasulallah nakupenda eh? Fa ana uhibbuka, fa ana uhibbu nabia eh? Nimeruka, si ndio? Anta maa man ahababta. Qala Anas fama farihna bishaiin, hatukupatapo kufurahi kwa jambo lolote alilopata kulisema Mtume, farahana, kama tulivyofurahi sisi, biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hii kauli ya Bwana Mtume aliyosema anta maa man ahababta. Jamani, sisi Mtume hatujamuona eh? Tumemuamini, tunamtii, tunajitahidi kwenda kama alivyotuelekeza. Tumemwamini Mtume kwa sababu ya kuyaona maneno yake, maelekezo yake. Tunampenda Mtume. Furaha yetu siku ya Kiyama, wenzetu maswahaba waliishi naye, na sisi siku ya Kiyama tukawe pamoja naye peponi. Hiyo ndio furaha yetu eh? Leo tunamuamini hatukumuona, tunamfata hatukumuona, lakini wallahi tunakuomba ya Allah, tunampenda mtume wako, tunakupenda ya Allah, tunataka siku ya Kiyama tukawe pamoja naye mtume wako kama walivyoishi naye maswahaba katika maisha ya uhai wake wa dunia. Basi Anas anasema hatukupatapo kufurahi sisi kuliko maneno haya aliyoyasema Bwana Mtume, almaru maa man ahabba. Chagua mpenzi eh? Chagua mpenzi, sio kila mtu awe mpenzi wako. Tayib. Qala Anas fa ana uhibbu nabiyya, basi ya Rasulallah, mimi ninampenda Mtume, wa Ababakar wa Omar, nawapenda Abu Bakar, nampenda Omar, arju an akuna maahum, nataraji kwamba watu hawa ntakuwa pamoja nao eh? Bihubbi iyahum, si kwamba tunalingana kwa ibada. Kitakachonifanya niwe pamoja nao ni kwa sababu ya mapenzi yangu kuwapenda hao, kwa sababu Mtume ameshalithibitisha hilo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa lafdhuhu qala raaitu ashaba rasulillah, niliwaona masahaba wa Mtume farihu, wamefurahi bishaiin, kwa jambo fulani, lam arahum farihu bishaiin ashadda minhu, sijapatapo kuwaona masahaba wamefurahi kwa jambo kuliko jambo hilo. Qala rajulun ya Rasulallah, arrajulu yuhibbu rajula ala al-amali, kwa utekelezaji wa ibada, min alkhairi, kutokana na amali za kheri mbalimbali, ya amalu bihi, na yeye huyo mtu anazifanya, lakini wala ya amalu bimithilihi, hamfikii yule anayemuiga na kumfuata eh?
Kama sisi pamoja na kwamba Allah ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, lakini kiuhalisia hatuwezi kumfika Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama katika matendo na sifa zake mbalimbali. Mtume wa Allah anasimama miguu inavimba. Mtume wa Allah kashahakikishiwa umesamehewa, lakini bado anakesha kufanya ibada. Huyo ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Faqala Rasulullahi, Mtume akamwambia usiwe na wasiwasi, almaru ma man ahabba. Hadithi yetu inayofata ya Mama Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, Mtume amesema, thalathun ahlifu alayhinna la yaj'alu Allahu man la yaj'alu Allahu man lahu sahamun fil islami kaman la sahama lahu wa ashumul islami thalathatun. Anasema thalathu, watu wa aina tatu. Thalathun ahalifu, thalathun, mambo matatu, ahalifu alaihinna, mimi nnaapa juu ya mambo matatu hayo. La yaj'alu Allahu man lahu, la yaj'alu Allahu, kitabu chao kikoje? Sawa sawa, eh? La yaj'alu Allahu, hajaali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo matatu hayo. Man lahu sahamun fil islami kaman la sahama lahu, kwamba mtu aliyo na sehemu katika Uislamu alafu awe sawasawa na yule mtu asiyokuwa na sehemu katika Uislamu. Kwa maana aliye Muislamu hawezi kuwa sawasawa na asiyekuwa Muislamu. Sawa. Wa ashumul islami thalatha, na sehemu za Uislamu ni tatu: as-salatu wasaumu wazakatu. Hizi ndiyo sehemu za Uislamu: sala, funga na zaka. Wala yatawalla Allahu abdan fi dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompenda mja katika ulimwengu, fayulihi ghairahu yaumal qiyama, alafu siku ya kiyama aje kumpenda mwingine. Madamu alikupenda katika dunia, atakupenda akhera. Wala yuhibbu rajulun qauman, wala mtu hatowapenda watu illa ja'alahu Allahu ma'ahum, isipokuwa huyo mtu Mwenyezi Mungu atamjaalia na hao wapenzi wake. Unaowapenda ndio watakuwa wapenzi wako. Rudi katika mlango wa nia katika kitabu cha Riyadha Salihina, Mtume sallama anasema kwa hadithi ya Mama Aisha, kuna jeshi litakuwa linapigana huko, lakini watu wengine wako Unguja, lakini wale wapiganaji hawanyanyui hatua, isipokuwa wale walio Unguja watakuwa wanashirikiana nao wale walioko huko. Kwa nini? Mtume aliulizwa na Mama Aisha, hao wako huko, hawa wako nyumbani, kwa nini washirikiane nao? Mtume akawaambia kinachowaunganisha ni nia yao. Sawa.
Kwa hivyo kinaweza kikawaunganisha watu na watu wabaya kwa mapenzi yao, lakini kinaweza kikatuunganisha sisi na watu wema kwa mapenzi yetu tuliyokuwa nayo kwa watu wema. Na tuwapende watu wema, tusiwe na hasadi nao kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu. Khabar kwa maana ya insha, akasema walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ile maana yake Mungu anatuamrisha tuwapende watu wema waliotangulia, na huwezi kumwombea dua mtu kama humpendi. Walladhina jau min ba'dihim, hii ni habari, wale waliokuja baada ya watu wema waliotangulia. Imekuja yakuluna, habari hiyo kwa maana ya insha, wanatakiwa waseme. Sisi tunatakiwa tuseme kuwaombea wazazi wetu wema, kuwaombea mashehe zetu wema, na kuwaombea watu wema waliotangulia. Rabbana ghfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Tunaelekezwa tuwapende, tuwaombee dua, ili siku ya Kiyama hawa tukawe pamoja nao. Tunakwenda pamoja. Rawahu Ahmadu biisnadin jayyidin. Wa an Abdillah ibn Amri radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man ahabba rajulan lillahi ta'ala, mtu atakayempenda mwenzake kwa ajili ya Allah. Faqala, huyo mtu akatamka, inni uhibbuka lillah, na kupenda mimi kwa ajili ya Allah. Fadakhala jamia aljanna, alafu wote wakaingia peponi. Fakana alladhi ahabba, akawa yule ambaye alimpenda zaidi mwenzake, arfaa manzilahu, ikawa daraja yake iko juu zaidi kuliko yule mwingine. Ulhika billadhi ahabba lillahi, atachukuliwa huyu aliyo daraja yake ya chini apelekwe kwa yule aliyempenda kwa ajili ya Allah. Umefahamu eh? Hawa watu wamependana kwa ajili ya Allah, lakini walipoingia peponi, mmoja yuko katika Firdausi nuzula, mwingine yuko Jannatul Ma'awa. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi ya yule ambaye yuko katika daraja ya juu kumpenda ndugu yake huyu, basi Mwenyezi Mungu hataki kumhuzunisha yule, anampandisha daraja, anakwenda kumuweka kule wawe majirani fil janna. Umefahamu? Qur'ani inasema wale walioamini wattabaatuhum dhurriyatuhum, ndio alhaqna dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao. Tunasoma hivi, wazazi wetu walitupeleka vyuoni, hata kama tuliona kwamba wametupeleka vyuoni vya akina Bi Mtumwa, lakini si ndio alhamdu ya akina Bi Mtumwa tunayoswalia? Uongo bwana. Maana yake wazee wetu walijua umuhimu wa kusoma, kwamba hatuwezi kuabudu bila ya kusoma, wakatupeleka chuoni tukasoma Suratul Fatiha. Maana yake baba hapo ni mwema, Na wewe mpende baba yako, mfuate baba yako katika mambo mema, muombee dua. Siku ya Kiyama baba akiwa yuko pepo ya juu atakuvuta wewe mwanawe, utakwenda. Au wewe ukiwa pepo ya juu utamvuta baba, mukae eneo moja. Shafahamu eh? Sio sisi wazee wetu tunawashambulia. Kibinadamu, mwanadamu anaweza akakosea mahala fulani. Shafahamu eh?
Hakuna hata anayeweza kusema sisi ndio tunawafata watu wema, ndio tuko katika msimamo wa sawasawa. Utakuwa unajidanganya. Kama binadamu lazima una mapungufu, na ndio maana Mtume akatwambia wakati mtu anapokufa, udhkuru mahasina mautakum, kwa sababu hakuna aliyekufa akakosa makosa. Lakini nyie yatajeni mazuri, wakufu amma sawihi, ziwieni musiataje mabaya yake, au amma sawihi, musiataje mabaya yao. Kwa hivyo kuyataja mema ya wazazi wetu wakati wamekufa ni ibada, kuto kuyataja ni maaswi, au kuyataja maovu yao wazazi wetu wakati wamekufa ni maaswi, kwa sababu Mtume ametukataza tusiyataje. Unafahamu? Alafu ukiwa unamtaja taja babako, baba alifanya hivi, baba labda hakuswali, kwani wewe uone unakuwa shahidi unampeleka babako motoni? Sasa ucha Mungu gani huo? Hakuwa Bwana Mtume ami yake ambaye mpaka hatua za mwisho anamwambia ami, tamka la ilaha illa Allah, nipate kupata nafasi ya kukuombea siku ya Kiyama. Anamwambia ami yake, wewe unamshindilia baba yako ende motoni, we mtoto gani we? Umefahamu eh? Tayib. Wa an Abi Umama, katika hadithi dhaifu ya Abu Umama anasema anna Rasulullah sallallahu qal man ahabba lillahi, mtu atakayependa kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillahi, na akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillahi, akatoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillahi, akazuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo mtu amekamilisha iman. Akiwa ana vigezo hivi imani yake imekamilika. Sawa, Bwana Mtume alikuwa ndiyo sifa zake Wayaghadhabu lillahi ta'ala wayardha liridhahu. Mtume alikuwa likifanywa jambo la kumuasi Allah anaghadhibika, hata sekunde achukui, lakini wayardha liridhahu, alikuwa anaridhika Bwana Mtume kwa yale mambo anayoyaridhia Allah subhana. Na sisi tujipambe yale yanayomridhisha Allah, na sisi tuyaridhie yale yanayomghadhibisha Allah, na sisi tukiyaona tughadhibike, hata kama hatutaweza kuchukua hatua, lakini nyoyo zetu zisiyafurahie. Tumefahamu eh? Tayib. Wa kharaja Ahmadu biisnadihi, katika hadithi Hasan an Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu anasema an afdhalil imani, kuhusu imani bora, annahu suila Rasulullah annahu saala Rasulallahi, alimuuliza Bwana Mtume an afdhalil imani, ipi imani bora? Qala, Mtume akamwambia imani bora antuhibba lillahi, kufikia kiwango ukawa unawapenda watu au unalipenda jambo kwa sababu Mungu analipenda. Watubughidha lillahi, na kufikia mahala ukawa unalichukia jambo au unawachukia watu kwa sababu wanafanya mambo ya kumghadhibisha na kumkera Allah. Watuumila lisanaka fi dhikrillahi, na uutumie ulimi wako katika dhikri ya Allah. Kila wakati wewe uwe katika adhakirina Allaha kathiran wadhakirati. Watu hawa amewataja Allah katika aya ndefu, innal muslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati, aya iketambaa mpaka ikafika wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, wenye kumdhukuru Allah katika wanaume sana na wenye kumdhukuru Allah katika wanawake sana.
Watu wote hao a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, hawa ndio Mungu ameshawaandalia msamaha na malipo makubwa sana. Usipite mchana kutwa wewe dhikiri yako labda ukija msikitini mpaka umsikie imamu kasema subhanallah, na wewe ndio subhanallah subhanallah. Hata kama imamu kashamaliza za kwake, wewe hujamaliza, akisema Al-Fatiha wewe ushazikata na wewe uko Al-Fatiha, kwa sababu akili yako unakumbuka bao ulipoliacha. Ushafahamu? Isiwe hivyo. Pata muda ndugu yangu Muislamu, kaa uzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda sokoni, ukirudi, pata muda. Wakati wa usiku ikiwezekana, siku moja pata muda ya kuzungumza na Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Maneno kama haya tayari tumeshayasoma katika milango ya adhkar, lakini isije ikawa inapita siku nzima ulimi wako haujawa ratubun kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruni adhkurukum. Mungu anatoa agizo, mukitaka niwakumbuke, mukitaka niwataje, nitajeni. Mungu ukimtaja na yeye anakutaja hapo hapo. Yeye anakutaja kwa rehma, anakutaja kwa maghfira, anakutaja kwa neema. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli. Tayib, tuko hadithi anil Barrai, sio au hatujaifika? Ndiyo, antuhibba lillah wa tubghidha lillah wa ta'mala wa tu'mila lisanaka, na utumie ulimi wako fi dhikrillah. Qalu wa madha ya rasul Allah, inakuwaje hivyo ulivyoeleza? Qala antuhibba linnasi ma tuhibbu linafsika, ufikie kiwango cha kuwapendelea watu kile unachokipendelea katika nafsi yako. Mabwana, katika mtihani mkubwa mmoja huo, kufikia mtu kuwapendelea Waislamu wenziwe kile anachokipendelea yeye katika nafsi yake. Subhanallah, hicho ni kipimo kigumu, lakini ndio utakuwa katika kiwango cha imani. Sawa. Na Mtume amesema katika hadithi nyingine sahihi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu yale anayoipendelea nafsi yake. Wewe unataka kwenda peponi, sio? Na yeye ndugu yako muhimize. Wewe unataka uepuke na moto, sio? Ndugu yako na yeye muepuke. Shafahamu? Unakuwa na mke alafu mke haswali, mke hafati taratibu za Allah, wakati kuna agizo la Allah, ku anfusakum wa ahalikum nara. Unamwitaje hani? Unamwitaje bebi? Unamwitaje dia, mpenzi ambaye unajua kwa maasi haya labda apate msamaha wa Mungu, kinyume na hivyo motoni. Jitahidi, pigania nyumba yako isimame katika taa ya Allah. Wallahi, nyumba yako ikisimama katika taa ya Allah, hata kama mtakuwa maisha yenu ya kawaida, lakini nyumba itakuwa nzito, nyumba itakuwa na utulivu, nyumba itakuwa na amani, kwa sababu anaisimamia mwenyewe Subhana. Ndivyo alivyotuambia. Na katika hutuba ya ndoa, moja katika aya zinazotuelekeza hivyo inasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida. Kwanza mumuogope Allah subhana, iwe katika ndoa iwe mahala popote. Lakini kwa kuwa inasomwa aya hii katika hutuba ya ndoa, kwa pale panalengwa katika suala la ndoa, sio? Alafu waqulu qawlan sadida, ndani ya ndoa yako na ahali wako maneno yawe ya kweli.
Acha uongo na propaganda zisizokuwa na maana. Kuwa mkweli. Ukikosa sema nimekosa. Ukichumbia mwambie mke nimechumbia. Ukioa sema mke wangu nimeoa au nakwenda kuoa. Usimalize viapo, wallahi sijaoa, kumbe una mke kule. Aka mijidhambi hiyo yote ya nini? Shafahamu eh? Ukiwa mkweli, mkiwa ndani ya nyumba mnatakwa, Mwenyezi Mungu kachukua dhamana, anasema yuslihi lakum, mambo yenu atasimamia Mungu. Mkizaa watoto, watoto wenu atawalea Mungu, wataleleka kidini. Umefahamu? Maisha yenu kuhusu mlo atasimamia Mungu, utakuja mlo ndani ya nyumba. Umefahamu? Utulivu ndani ya nyumba atauleta Mungu, kwa sababu Mungu kachukua dhamana. Yuslih lakum a'malakum. Hii dunia unaiona vurugu ni kwa sababu imekosa hayo mambo mawili katika kila nyenjo, nyanja, sijui wenyewe mnasema yamekosekana takwa Allah. Walio makazini hawana takwa Allah, wauza madagaa hawana takwa Allah, wakulima vijijini wanaleta ndizi changa hawana takwa Allah, wanaoleta mikaa chini vumbi tupu, takwa Allah hawana. Alafu hawana cha pili nini? Qaulan sadida. Wenye kukata mikaa wanamaliza mapori, hawana walichonacho. Kwa sababu gani? Mungu hatengenezi mambo yao. Wakulima nao wanamaliza kulima mashamba, hawana wanachovuna. Kwa sababu gani? Hawana takwa Allah na kaulan sadida. Wanaofanya kazi maserikalini nao hivyo hivyo, ukiwaona hao hae kama mie nilokuwa sina kazi. Kwa sababu gani? Hawana takwa Allah. Na kwa maana hiyo Mungu hasimami kutengeneza mambo yao. Subhanallah. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Waislamu, mnataka maneno gani tena ya kuwawekea maisha bora katika dunia, ya kuwawekea maisha ya amani katika barzakhi, ya kuwafikisha kwa Allah mkiwa salama? Baada ya maneno haya ya Mungu utayapata maneno gani tena? Hakuna kongamano litakalotoa maneno yatakayokupa mwongozo wa kuishi salama katika dunia. Sio kongamano wala warsha wala jumuiya yoyote. Tayib. Wa anil Barra ibn Azib, Barra ibn Azib radhiyallahu anhu qala, anasema kunna julusan inda nabii, tulikuwa tumekaa mbele za Bwana Mtume. Yani ikifika maneno kama hivi, mie nafsi yangu huwa inahuzunika sana kwamba hebu tu act kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam kakaa katika jamii kama hivi tulivyo, alafu kati yetu yuko Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu ioneni hiyo raha na hiyo neema. Watu wamekaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Bwana Mtume hakuna neno la porojo linalokuja kama yanavyokuja kutoka kwa huyo mwalimu wenu hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila neno ni ilmu. Anavyokaa Mtume ilmu, akiinuka Mtume ilmu, akisema Mtume ilmu, akenda msalani Mtume ilmu. Allahu akbar! Unaishiji na mtu huyo alafu wewe uwe mbende mbende? Basi anasema kunna, tulikuwa sisi, julusan, tulikuwa tumekaa sisi, maa rasulillahi inda nabii sallama, mbele ya Bwana Mtume. Faqala Mtume faqala akasema, ayu ura lislami awthaqu. Mtume anawauliza masahaba wake kamba gani katika Uislamu iliyo madhubuti? Anakusudia ibada Ibada gani hasa katika Uislamu hiyo ndiyo ibada top? Awthaq kule katika Surati al-Baqara, faman istamsaka bil urwati al-wuthqa, sawa Ayu ura al-islami, kamba gani katika Uislamu authaq, madhubuti? Anakusudia ibada gani ambayo maswahaba zangu mnaiona hiyo, hii ndiyo top katika Uislamu. Qalu, maswahaba wote kwa sauti moja wakasema as-salatu ya Rasulallah. Katika hilo tunaiona swala.
Swala umetuambia imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, lidhalika ya Rasulallahi as-sala. Qala, Mtume akawambia hasana hasanatun, sala ni ibada nzuri tu, wama hiya biha, na vile vilivyomo pamoja na swala ni katika ibada nzuri tu, hakuna tatizo, lakini sio hiyo niliyokusudia. Qalu, wakabahatisha tena maswahaba wakasema, siyamu Ramadhan, basi urwatul wuthqa ni funga ya Ramadhani ya Rasulallah. Qala, Mtume akawambia, hasanu, Ramadhani ni ibada nzuri sana, wama huwa bihi, na yale yaliyo pamoja na funga na faida zake ni ibada nzuri sana. Qalu, wakawambia basi ya Rasulallah, kama zote hizo sizo, aljihadu fi sabilillah. Qala, Mtume akawambia, hasanun, jihadi ni ibada nzuri, wama huwa bihi, na yale yanayoambatana na jihadi. Kwa maana hawakupata jawabu eh? Qala, Mtume mwenyewe akawambia, authaqu ura al-imani, ushafahamu, authaqu ura al-imani an tuhibba fillahi wa tubghidha fillahi. Authaqu ura, kamba madhubuti, imani bora kabisa, Mtume anasema ni kufikia Muislamu katika kiwango gani cha sifa? Antuhibba fillah, kuwa na mapenzi ya kuwapenda wengine lakini kwa ajili ya Allah subhana, wa tubghidha fillah, na kufikia kiwango uwe unachukia pale mahala unapoona hapa Allah anachukia, basi na wewe uchukie. Ukifika kiwango hicho uko katika authaqu ura. Tunafahamiana. Tumalizie hadithi ya mwisho kwa leo ya Anas radhiyallahu anhu, hadithi aliyoirawi Imam Muslim ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, amesema thalathun man kunna fihi, mambo matatu mwenye kuwa nayo, wajada bihinna halawatal iman, atakuta ile ladha ya iman. Wakati mwingine watu wanasema tu mie muumini, mie Muislamu, lakini ule Uislamu wenyewe analiona kama dude moja zito hivi, anaishi nalo, ndio afanyeje tu, ile ladha yenyewe haoni. Shafahamu eh? Ile ladha hasa. Uislamu ni dini ya ladha, Uislamu ni dini ya kuenjoy, lakini anaona tabu akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, kuinuka katika bao anaona tabu. Akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, kuondoka katika yamle yamle anaona shida. Akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, kuondoka katika uwanja wa mkutano anaona tabu kabisa. Kumbe kule ndio kwenye raha. Umefahamu eh? Kwenye raha. Kwa hivyo mambo matatu mwenye kuwa nayo ndio ataona raha. Akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, mbio mbio, au wakati mwingine anafika kuuliza yeye, jamani adhana bado eh? Shafahamu? Kwa sababu ile raha anaona inachelewa. Adhana bado jamani. Man kana Allahu wa rasuluhu, mtu wenyewe ni yule ambaye atakuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabba ilaihi mimma siwahuma, ifikie katika kiwango mbele ya Allah na mtume wake, yeye hakuna anachokipenda. Shafahamu eh? Hata kama anavipenda vitu vingine, lakini vizidiwe na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Kwa maana hiyo, hata kama mama watoto unampenda kwa kiwango gani, mke wangu adhana hiyo naenda msikitini, ah, subiri na maana ndio unisikie. Aya nenda basi, kama unisikii nenda, aya nenda, si unanikera. Mwache achukie, itika kwanza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shafahamu? Tai, he. Mwalimu hutaki kutugombanisha, lakini waman ahabba abdan, na yule mtu ambaye anampenda mwenzake, la yuhibbuhu illa lillahi, Lakini hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yakrahu an yauda fil kufri, na mtu wa tatu au kipengele cha tatu ni yule mtu ambaye kashakuwa mu'min, kashakuwa Muislam, anaogopea asije akateleza akarudi katika mambo ya kikafiri, baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada ya Mungu kushakumuokoa kwa kutamka shahada. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, Mungu kashakuokoa. Ni wewe mwenyewe kudumu katika taa ya Allah. Sawa eh? Kama yakrahu, kama anavyochukia mtu an yuqdhafa finnar, kutupwa katika moto wa Jahannam. Wa fi riwaya, riwaya nyingine, thalathun man kunna fihi, mambo matatu mwenye kuwa nayo, wajada halawatal iman, atapata ladha. Imani ina ladha, ushafahamu? Ndio maana Bwana Mtume alikuwa anafika kumwambia Bilali, ya Bilali arihina, hebu tupe raha. Maana yake aadhini tupate kuswali. Kule kuswali ni raha, mtu anazungumza na Allah. Unaonaje wewe ukiitwa na mkubwa fulani kwenda kuzungumza naye, akakuandalia na maziwa, akakuwekea na keki, akakuwekea na kahawa, alafu akakualika wende, ukawa unakwenda kuzungumza kila Ijumaa na mkubwa fulani? Raha si raha, utamu si utamu. Sasa unaonaje kuzungumza na Bwana wa mabwana? Naam. Alafu wa fi riwayatin thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman wa ta'amahu, na ladha ya iman, ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, Mungu na mtume wake wapendeze zaidi kwake kuliko chochote asiyekuwa Allah na mtume wake. Wa an yuhibba fillah, na awe ana tabia ya kupenda kwa ajili ya Allah. Wa tubghidha fillah, na awe anachukia kwa ajili ya Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hapo kwa darsa letu la leo tutasimama, ila naomba nizungumze kipengele kimoja, naomba nifahamikwe sana. Sisi tuko darasani hapa, darasani tunasomeshana kuifahamu dini yetu katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu anatuwezesha. Hatuna uwezo wa kuisomesha dini katika kiwango kile cha mabwana wanaoisomesha dini, lakini na sisi tutasomesha katika kile kiwango ambacho Allah ametuwezesha. Ila tunaposomeshana hapa, tafsiri yoyote huwa haimuelekei wala kumlenga mtu fulani au wa madaraka fulani au wa cheo fulani au wa serikali fulani. Huwa hatukusudii hivyo. Sisi tunasomeshana kama Waislamu, lililo la wajibu tuambizane, lililo la haramu tukatazane. Katika hilo la wajibu, kama yuko mkubwa wa cheo fulani, wa nafasi fulani, maadamu ni la wajibu na yeye huko aliko litakuwa linamuhusu. Lakini katika kusomesha kwetu hatulengi kumuangalia yule, na tunapokatazana mabaya tunakatazana mabaya katika maana ya kwamba hili ni baya. Mtu akiwa Muislamu maana yake aliepuke hilo baya, sawa eh? Kwa nafasi yoyote aliyonayo. Bali tukisema hili halifai, hatumkusudii mtu fulani kwamba hilo jambo analifanya yeye, sisi ndiyo tumemlenga katika darsa letu. Hasha wakalla, hatuko hivyo. Hilo la kwanza naomba lifahamike. Katika maana hiyo, niwaombe ndugu zangu, bwana nani hawa Riyadh na hawa Adil, niwaombe kitu kimoja. Niliwahi kuzungumza nao kwa njia ya faragha. Huku kusomesha ndugu zangu ni jihadi, Na kuna wengi wanazifuatilia darasa zetu, hawazifuatilii katika maana ya kutaka kujifunza ili waweze kutekeleza ibada, bali wanazifuatilia Shaharani anasemaje katika darasa zake. Sasa Adil na wengine, ukilichukua darsa hapa, labda katika darsa lile tumezungumza huko duniani kuna watu wasiojulikana, hatukuwataja wako nchi gani, eh? Si ndio? Lakini katika kichwa cha habari cha Adil akaweka kwamba kuna kiongozi wa nchi fulani, alafu Shaharani kawekwa upande wa pili, alafu salamu ziwafikie watu wasiojulikana. Huko duniani kwenyewe mitandao si inasomwa, maana yake akionekana yule kiongozi wa nchi, ushafahamu, wale watu wa duniani wanajua watu wasiojulikana wako wapi kwa kiongozi huyu. Na yule kiongozi maana yake atakuwa anachukua taswira ya kusema kumbe huyu aliposema alinikusudia mimi. Hapa kama mwalimu wenu mnaniweka katika nafasi gani? Au hamnitaki? Sijui mnanifahamu eh? Tafuta kichwa cha habari kingine. Tunaposomeshana kuna maneno tunayazungumza kwa njia ya hikma na fumbo, ili watu waweze kufahamu ubaya wa jambo lile. Tumeambiwa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, tumia hikma. Tukiitaja ziko nchi huko, tosheka ziko nchi huko. Hata mwalimu wako unampa nafasi ya kuweza kujitetea kwamba mwalimu kasema ziko nchi huko. Hata anapokuja mwanasheria anaweza akasimama akakutetea. Lakini unapomchukua kiongozi wa nchi fulani na mwalimu kashasema, ukamweka pale, ukaandika maneno yale, yale maneno ni hatari. Wanatuambia wenye kujua kwamba kujikwaa mdomo ni hatari, bora ujikwae mguu likatike, utakwenda kwa mchina atakukata. Lakini Shaharani ana wakeze, Shaharani ana watoto wake, Shaharani ana ndugu zake. Dunia yenyewe tunaijua ilipofika. Sasa kama hakuna vichwa vya habari vingine vizuri mpaka awekwe kiongozi wa nchi au waziri wa nchi au kamanda wa jeshi au kamanda wa polisi, ukamuunganishe na Shaharani, wewe hunipendi, wewe hunipendi, na mimi sitakuwa niko radhi katika hilo. Kama haiwezekani, bora tuwe tunasomesha bila kurikodi. Mimi simkusudii mtu, mie nakusudia kusomesha. Sitaki ugomvi na serikali yoyote, mimi siwawezi. Kwa hivyo naomba darasa zangu mnao rekodi, ndugu zangu, musizipambanishe na mamlaka za dola. Na hapa ninasema nyinyi mliopo ni mashahidi, malaika ni mashahidi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, na hata watu wa system wapo humu na wao watakuwa mashahidi. Mimi sisomeshi kwa kumwangalia hii aya kigongo cha fulani, mimi siko huko. Mimi ninasomesha kwa kadiri ya ufahamu aliyonipa Mwenyezi Mungu na mafunzo niliyoyapata kutoka kwa mashehe zangu. Basi naomba nifahamike sana, mimi sisemi maneno nikashindana na mtu yoyote wa serikali. Ninaweza wapi ya Rabbi? Jamani, tuna madonda yanauma kwa ndugu zetu eh? Haijafika siku nyingi. Nadhani mwalimu mmenifahamu eh? Naomba mnifahamu vizuri sana. Ikiwa haiwezekani, hampati vichwa vya habari mpaka nyie munauza CD zenu mnauza, sijui DVD zenu, sijui TV zenu zinaangaliwa kwa kichwa cha habari, lakini hicho kichwa cha habari chenyewe kinamuweka katika mazingira hatarishi yule aliyesomesha. Sasa hiyo sio fair. Hiyo sio fair, sio haki jamani. Na mie na watoto jamani, wangali huhitaji kuita baba, wengine wangali tumboni hasa wanatarajia watamkuta baba yao akiwa hai. Umefahamu eh? Napenda niitwe baba, bado niitwe mume. Sasa kama tunaipenda darasa yetu, sisi ndio wa kuilinda darasa yetu. La hatuipendi darasa yetu, basi bora mie nisije nikakaa kusomesha, inaweza ikawa hatari. Hili ndio nilikuwa nataka kulisema. Naomba munifahamu vizuri sana. Narudia kusema, sisomeshi kwa kumlenga mtu kwa nafasi yoyote, sisomeshi kwa kumkusudia mtu. Nikisomesha amri ya Mungu inayomuhusu atakuwa Muislamu kwa nafasi yoyote. Nikisoma katazo la Mungu inayomuhusu itakuwa ni Muislamu kwa nafasi yoyote. Lakini asije akachukuliwa kiongozi eti akawekwa na maneno makubwa, salamu ziwafikie. Na hili nalizungumza leo hapa kwa sababu nataka na ushahidi na watu wengine, lakini niliwahi kuzungumza na miongoni mwenu kwa siri, nikasema jamani, mkiandika vile vichwa vya habari musiandike vichwa vya habari hatarishi. Mabwana, mmenifahamu? Inshallah, nadhani nitakuwa nimefahamika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azilinde darasa zetu, awalinde mashehe zetu, awahifadhi walimu wetu, lakini hata hawa wanaorekodi na wao wenyewe kurekodi maneno kama hivyo pia kwao ni hatari, kwa sababu vile vile wanaweza wakaulizwa kwa nini umeweka hivi, nao pia ni hatari. Mungu awalinde, kwa sababu kupitia wao pia mimi unaona sitaki chochote au sipewi chochote. Darasa zangu zinafika mpaka Uingereza, mpaka Marekani, mwenyewe napigiwa simu mpaka Uarabuni. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Hizi zote ni darasa za akina Sheikh Habibu, ni akina Sheikh Ali Khatibu Mranzi, ni akina Shaabani Zaharani, ndio walionifanya nifike hapa. Kwa hivyo darasa hizo zinafika huko, ni wao wanaofika huko, alhamdulillah. Umefahamu? Sasa sitaki chochote mie, labda mtu akiniletea chukua sabuni nitachukua, lakini mie sifanyi chochote. Kwa hivyo isiwe sipati chochote alafu tena niwe katika uhatarishi. Hili naliomba sana. Tafadhali sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.